Ilikuwa ni mwaka 2023, au sio bana? Diamond Platnumz alimchukua mshikaji wake Juma Jux enzi hiyo ile Enjoy inafanya noma kabisa yani. Alafu ni wakati ambao Juma Jux hana mashavu kibao kutoka Nigeria na kwingineko, ni mshikaji tu ambaye anajitafuta katika soko lake Afrika Mashariki. Lakini ukiachana hiyo event ya mwaka 2023 na kurudisha miaka zaidi ya 5 nyuma, Diamond Platnumz alikubali kufanya collab na Jux, track inaitwa Sugua, na watu wengi hawakuamini ile kitu kutokea kwa muda ule kutokana na kutokuwapo na ukaribu kati ya hawa jamaa wawili. Na baada ya Sugua, baada ya Enjoy, wamekuwa ni washikaji ambao wamekuwa na chemistry na wamekuwa na ball mara nyingi sana hata nje ya maisha yao ya muziki. Ni watu ambao wamekuwa na story mingi kinoma noma. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanasikitika kidogo nikikutana na comments za baadhi ya watu ambao wana comment kwamba Diamond Platnumz yupo karibu zaidi na Juma Jux kwa time hii, kwa sababu Juma Jux ana kijiji chake pale nchini Nigeria na anafanya poa katika soko la kimataifa time hii. Kwa hiyo Diamond Platnumz kama anajisogeza hivi kwa Juma Jux, yoyote ambaye anamsikia anaongea kitu hiyo na mchapa makofi mshikaji wangu, kwa sababu haelewi vizuri kuhusiana na muziki, haelewi vizuri kabisa kuhusiana na nguvu ya Diamond Platnumz kwa Jux, haelewi kabisa mshikaji wangu. Na mimi naamini kabisa Juma Jux akishikiwa machine gun na washikaji wakamwambia bwana, yani hapa chagua kimoja tu, kumtaja msanii wako noma kabisa time hii, yani kwake ni muhimu sana katika safari yake ya muziki ama kifo. Kivyo vyote vile Diamond Platnumz ndo jina la kwanza ambalo atalitaja, kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii ambaye ameamua kumchukua Juma Jux na kumpeleka pale, na and of course tunaona kabisa mafanikio na matunda makubwa ambayo Juma Jux ameyapata kwa miaka miwili hii hapa. Lakini kitu cha kukwambia mshikaji wangu, yani wewe ukiwa na pesa mtu yoyote anaweza akawa karibu yako. Yani pale kwa Juma Jux kuna kibunda cha kutosha, kwa Chibu Dangote kuna kibunda cha kutosha, so vibunda vinaongea hapo mshikaji wangu. Mimi naitwa Blenga, hizi ni info za Blenga.